Kitu. Niko hapa Baba, fanya kitu. Milele na milele unaishi. Milele na milele unaishi. Maumivu ya moyo wangu wewe wajua. Uchungu wa moyo wangu wewe wajua. Ninaomba fanya kitu kwangu. Ninaomba fanya kitu kwangu. Fanya kitu.
Ninaomba fanya kitu Bwana.
Nifanyie leo.
Ninaomba fanya kitu Bwana.
Maishani mwangu
Ninaomba fanya kitu Bwana.
Nakusubiria wewe.
Ninaomba fanya kitu Bwana.
Fanya leo.
Ninaomba fanya kitu Bwana.
Badilisha maisha yangu.
Ninaomba fanya kitu Bwana.
Bwana tena, tena.
Ninaomba fanya kitu Bwana.
Nipe ushuhuda
Ninaomba fanya kitu Bwana.
Fanya leo. Nakungoja wewe, fanya kitu leo Bwana.
Yesu, usinyamaze.
Nakuomba ufanye kitu Baba, fanya kitu Mwenyezi Mungu. Na ndiye mgeni wangu asubuhi ya leo msikilizaji, atakuwa akitueleza mengi zaidi kuhusiana na huduma yake ya uimbaji.
Wewe uko ambaye uko, wewe uko ambaye uko, milele na milele unaishi, milele na milele unaishi. Niko hapa Baba, fanya kitu. Niko hapa Baba, fanya kitu. Milele na milele unaishi, milele na milele unaishi.
Wow, milele na milele unaishi. Sauti nzuri tu imebarikiwa asubuhi ya leo. Karibu sana katika studio zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Habari ya uzima na huduma?
Niko salama na shukuru Yesu ambaye amekufa kwa ajili yangu.
Amen.
Na anafufuka pia kwa ajili yangu.
Amen.
So namshukuru kwa kunifikisha hapa Baraka FM.
Aha.
Sichukui ni kawaida, bali nasema azidi tu kutukuzwa.
Amen.
Maana ni mwaminifu.
Ni kwa sababu ya neema zake.
Amina.
Karibu sana katika studio zetu, msalimie msikilizaji, jitambulishe, mweleze jina, labda anatokea sehemu gani ili akaweze kukufahamu zaidi.
Naitwa Consolata Wawira. Nimetokea sehemu za Nairobi, lakini kuzaliwa nimezaliwa Kirinyaga, nikalelewa Kimende.
Aha.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya uaminifu wake.
Aha. Amen.
Yeah.
Huduma inaendeleaje?
Naendelea vizuri, ingawa kuna misukasuko hapa na pale, lakini jambo moja naamini ni ya kwamba aliyekuita ni mwaminifu, ya kwamba kazi njema aliyoanzisha ndani yako atakuja kuimaliza.
Aha. Amen. Kazi nzuri aliyoanzisha ndani yako lazima ataikamilisha.
Amina. Amina.
Tuzungumze kuhusiana na ulikoanzia huduma yako ya uimbaji. Wajua kila kitu kina mwanzo wake. Ya kwako ilianzia wapi?
Ya kwangu ilianzia nikiwa mtoto mdogo pale, nikiwa high school, ambapo nilikuwa nasikia nyimbo zikikuja mdogo mdogo, lakini hizi nyimbo hazikukuwa ni za gospel, bali zilikuwa ni za kidunia.
Aha. Aha. Zilikuwa ni za upande ule mwingine. Aha.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu sikuweza kwenda studio na hizo nyimbo.
Mhm.
Siku moja nikiwa nimekaa hivi, nikaanza kuota na uimbaji.
Mhm. Mhm.
Nyimbo ya kwanza yenye ilinikujia 2011 inaitwa Mateka wa Zayuni waliporejeshwa walikuwa kama waotao ndoto.
Mhm. Mhm. Aha.
Nikawa na ule wimbo lakini sina nauli ya kurekod.
Mhm. Mhm.
Siku moja nimeketi pale kwa kiti umoja, ninasikia tu, unajua Mungu ametupatia conscience kila mtu.
Mhm. Mhm. Aha.
Kwa hivyo kale kasauti kanakuambia utaenda studio kurekodi, Lakini sasa nikiangalia hapa mimi niko na 50 bob.
Mhm. Mhm.
Ninaenda kurekodi aje?
Shilingi 50 unataka uende urekodi.
50 bob ndio natakikana niende nikarekod.
Mhm.
Lakini nilikuwa ninajua mtu mmoja ambaye producer anaitwa Papa Emile.
Mhm. Mhm.
Nikachukua hatua ya imani na ile 50 bob ndio ilikuwa bado ndio fare yangu na ndio bado naenda kurekodi nayo.
Mhm. Yaani unajiamini kiasi kwamba umechukua 50 umeenda kwa studio na ndio nauli.
Ya niliti. Ndio hiyo nauli bado.
Sasa ulipofika ikawa vipi?
That was the year 2011.
Aha, mwaka 2011.
Nikafika pale, nilitembea.
Mhm. Mhm.
Nikafika pale Cabanas, nikapatana na Papa.
Mhm. Mhm. Anaitwa Papa.
Papa Emile.
Aha.
So kuingia kwa studio, nikaenda akaniambia karibu sana dadangu, hapa ndio tunafanya kurekodi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa akaniambia niingie.
Mhm.
Sasa unajua mimi niko na ile 50 bob lakini niko na confidence.
Aha, unajiamini sana na 50 yako.
Nakwambia nilijiamini, nikaingia pale.
Aha. Mhm.
Akaniambia bu imba wimbo moja wenye uko nao, tuone kama tunaweza kwanza kurekodi.
Mhm. Mhm.
Manake nilimwambia mimi niko na 50 bob.
Mhm.
Nikaimba huo wimbo.
Mhm.
Akaniambia huu wimbo nitakufanyia.
Mhm.
Naweza guzia kidogo wimbo ambao nilianza nao.
Mhm. Mhm. Gusa hiki kidogo tusikie huo wimbo ambao ulikuwa umesukumwa sana mpaka ukaamua kwenda na 50 yako.
Mateka wa Zayuni waliporejeshwa, walikuwa kama waotao ndoto. Vinywa vyao vilijaa vicheko na ulimi wao kelele za furaha. Nitakusifu kwa moyo wangu wote na vitu vyote umenipa Baba, maana sijaona aliye kama wewe. Wewe ni Mungu muweza yote.
Wow, wow, wow. Wimbo mzuri tu.
Ile ndio ulikuwa wimbo wa kwanza.
Huu ndio ulikuwa wako wa kwanza kabisa. Na ulikuwa umeuandika katika mazingira yepi? Ni kwamba ulikuwa katika mazingira gani wakati ambapo unaandika huu wimbo mpaka ukaumaliza kabisa?
Nilikuwa ninapitia moto jamani.
Aha. Ilikuwa vipi labda?
Ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu
Mhm.
jamani kuna mambo hauwezi eleza.
Mhm.
Lakini yalikuwa ni mambo magumu sana, huku hauna kazi, hauna hela, uko tu pale, lakini Roho Mtakatifu anataka tu uende ukatoe ile song.
Mhm. Mhm. Mhm.
So mimi vile naweza sema ni vizuri kutii, manake kama singetii singeweza kufika mahali nimefika.
Mhm.
Kwa sababu wakati ambapo Papa alisikia huu wimbo, alisema nitarekodi hivyo bure.
Mhm. Mhm. Mhm.
So yeye akanirekodia wimbo, akaniambia nitakurekodia bure, maanake umeimba vizuri.
Akakwambia sitakulipisha kitu kabisa. Aha. Mhm.
Napea Mungu utukufu kwa sababu ya hayo.
Aha. Yaani ilikuwa ni mapito kama gani? Kwa sababu wajua kuna mtu ambaye anakusikiliza sasa hivi, labda hata yupo katika mwisho wake kabisa, anahisi kukata tamaa, lakini akisikia mtu kama wewe ulipitia pale na leo hii unatoa ushuhuda ukisema ni kweli kama nilitoka na Mungu akanibariki, yeye pia anaweza akaamini kwamba kuna Mungu ambaye anaweza akambariki.
Yeah, ilikuwa wakati mgumu kwa sababu nilikuwa mimi ninatembea ma children's home, ni kufulia watoto wale.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mara unaenda unajitoa wewe mwenyewe, hata pia unakopa ndio uende ukapeleke chakula pale, kwa sababu ni vizuri kutii Roho Mtakatifu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na siku moja Mungu aliniahidi ya kwamba nitakubariki, nitakubariki, nitakuinua, nitakupeleka katika mataifa ambapo ninajua kwamba lazima ianze Yerusalemu kama hapa nimefika leo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo haikukuwa ni wakati rahisi, ulikuwa wakati